Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah nipo na Alhabib Sheikh wangu huyu Sheikh Ibrahim kutoka katika ardhi ya Kinshasa, katika nchi ya Kongo. Insha Allah, kwa kuwa mara kadhaa tunapokutana na mashekhe na wanazuoni, basi angalau tuwe na neno moja au maneno mawili katika kuadilisha na kuujuza umma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lugha anayotumia Alhabib ni lugha tamu sana, ina ladha lakini nzuri sana. Sisi tunamwambia karibu sana katika studio yetu.
Shukran sana.
Naam. Insha Allah leo mimi nitaisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin. Al-akhi yeye ataitafsiri kwa lugha maarufu kabisa nchini Kongo na lugha bila shaka inayopendeza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatueleza tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kuonyesha tabassam, kuonyesha furaha, kuonyesha raha na bashasha ya uso pale unapokutana na ndugu yako, hiyo huisabika kama sadaka.
Sima kokumisa Allah subhanahu wa ta'ala pe kosenga kimia ya Nzambe pe boboto ya Allah ekende likolo ya ntoma na biso Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ekende pe likolo ya bato ya ndako na ye, ekende pe likolo ya bakompagnon na ye, ekende pe likolo ya bamusulman banso ya mokili mobimba baye bakolanda mai oyo ntoma ayaki na yango kino mokolo kiyama ekotelema. Amina rabbal alamin.
Tayib.
Awa tozali na Sheikh na biso Docteur Sheikh Yusuf Diwan na banzi ebele na katikati na RDC bayebi ye pe balandaka ye ebele. Lelo alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala apesi biso grâce ya kokutana na ye, tozali ensemble pe tolingi to partager, to pesa ata hadithi moko pour que ba musulman bakoka ko se servir na yango pe ekoka kosalisa bango. Awa Sheikh alobi aye kopesa biso hadith, alobi ete prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam alobi ete kolakisa esengo na miso ya ndeko na yo eyebana bolamu ete ekomi swadaka.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoyasema maneno haya, hata wataalamu wa ilmu alfizia nao wamekiri, nami nimepata furaha na faida ya hali ya juu kwa uwepo wa Sheikh Ibrahim biidhnillahi alkarim.
Sheikh alobi sima prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam koloba likambo oyo pe batu oyo basalaki ba science oyo etali kinzoto ya kibomoto baye kokonfirme biso likambo wana, pe Sheikh alobi ye pe azali na esengo ya kokutana na biso, biso pe lokola tozali na esengo ya kokutana na Sheikh na biso.
Tayib, kwa hali ya namna hiyo sasa, kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema tabassam ni sawa na kutoa sadaka, maana yake ni sawa na kurejesha afya katika miili yetu.
Alobi kolandana na maloba ya ntoma na biso Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alobi ete kolakisa esengo to pe kosourire na miso ya ndeko na yo ezali nde sadaka. Awa ezali kolakisa lolenge nini nzoto na yo ezali kozwa nzoto kolongono.
Sahihi. Kwa hali ya namna hiyo, wataalamu wamebaini kwa kuwa kutabasam ni sawa na kutoa sadaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sadaka inatibu maradhi. Mtu anapotabasam akaingiwa na furaha, Mwili unatengeneza aina ya homoni inayoitwa serotonin ya kutengeneza furaha ya hali ya juu na hivyo kuondosha mengi katika matatizo ya kimwili, kwa mujibu wa namna wanasayansi walivyobaini, wakaenda sambamba na maelekezo ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Na ngonga oyo prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobaki ete kolakisa to mpe kosala sourire na miso ya ndeko na yo ezali nde swadaka. Awa mpe baconnaisseur baye koconfirmer yango. Alors koseka, lere ozali koseka ezali kobakisa hormone moko ya kitoko na katikati na nzoto ya mutu pour que mutu aoka kozala na bonne santé.
Naam,
Awa ezali koconfirmer maloba ya ntoma na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Naam, kwa hali ya namna hii, kwa kuwa nimeona furaha ya hali ya juu kwa kutembelewa na Sheikh Ibrahim katika ofisi yetu. Sheikh Ibrahim kwangu amekuwa kama tiba kwa sababu imenitengenezea furaha, na hivyo homoni ya serotonin ambayo naamini nimepata na Sheikh Ibrahim naye atakuwa ameipata kwa furaha ya kukutana pamoja. Maana yake tunanusurika na matatizo mengi sana, ikiwemo kuruhatul maida, vidonda vya tumbo tutanusurika, ikiwepo mashakili ya inhidham, umeng'enyaji wa chakula bila shaka utakaa vizuri, lakini kadhalika na mioyo itapoa na kutulia, na kadhalika na masala ya mapigo ya moyo na presha itakaa vizuri. Amesema kweli Mtume aliposema kutabasam, kufurahi katika uso wa ndugu yako Muislamu ni sawa na sadaka, na sadaka nayo inatibu maradhi kwa mujibu wa Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Tala maloba ya docteur na biso prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ngonga oyo alobaki ete koseka to mpe kolakisa sourire na ndeko na yo ezali swadaka.
Sallallahu
Biso awa lelo tozwi visite ya ndeko na biso Sheikh, ndenge Sheikh alobi azwi visite ya ndeko na bino Sheikh Ibrahim awa erendre aza asourire mpe azali kosepela. De la même façon ngai mpe nakoti na katikati na studio ya Sheikh, nazali mpe na esengo. Alors effet ya kozala na esengo wana, kosourire, ezali tozali kocomparer yango na swadaka, ndenge prophète alobi swadaka ebikisaka bamaladi ebele na katikati na nzoto ya mwana ya Adam. De la même façon comme ye azali ya kosourire ya kosepela, ngai mpe nazali ya kosourire ya kosepela. Alors effet wana eye kobikisa bamaladi ebele na katikati na nzoto na biso.
Sahihi kabisa. Kwa hali ya namna hiyo, ndugu zangu, mimi nikwambie tu kwa maneno haya machache na mazuri kabisa, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nimefurahi sana kukutana na Sheikh Ibrahim kwa kuwa yeye kwangu amekuwa ni kama dawa, naamini na kwake pia nitakuwa ni kama dawa. Na wewe pia tengeneza furaha kwako wewe na kwa Muislamu mwenzako, bila shaka itakuwa ni kama dawa, na bila shaka tutapona kutokana na mashakili ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Chers frères et sœurs en islam, oyo nasengeli koloba na yo na miniti oyo ezali nini? Ezali nde ete ye Sheikh azali na esengo lokola ngai nakomi, ngai mpe nazali na esengo lokola ye azali awa. Ezali kolakisa lolenge nini bamaladi ezali kolongwa na katikati na banzoto na biso mpona kolandana na effet ya kosourire. Ezali sadaka, mpe kosourire wana ezali kolongola nde maladi na katikati na banzoto na biso. De la même façon yo mpe sala effort osepela na ndeko na yo, mpe ndeko na yo mpe asepela na yo, asourire, yo mpe osourire, bongo ekozala effet ya bamaladi, ba difficulté mosusu eyoka kozala mosika na katikati na nzoto na yo, ozala na en bonne santé.
Inshallah. Nashukuru sana al-akhi Sheikh Ibrahim, Mwenyezi Mungu akulipe jazaa njema wewe pamoja na Waislamu wote kabisa katika ardhi ya Kongo. Furaha yetu ndiyo neema iliyokuwa kubwa biidhnillahi alkarim.
Amin. Awa Sheikh alobi azali kosengela biso dua epai ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah afuta biso malamu mpe atia kimia na katikati na bandeko nyonso na katikati na mboka na biso. Biso mpe tozali kozongisa lisusu Allah afuta mpe Sheikh malamu, abakisela ye bolamu nyonso oyo azali kosala, azali kotangisa bato, ezala en public na ba réseaux sociaux, azali kotangisa bato, même kaka boye tokuti azali kotangisa bato. Allah atia nyonso na mesure to mpe na balance ya bolamu na ye mokolo ya kiyama.
Allahu akbar.